Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Ningetaka tu kwa kifupi sana tuongee kuhusu Mkristo aliye hai. Mkristo aliye hai. Ili tuseme Mkristo aliye hai, ina maana kwamba kuna uwezekano pia wa kupata Mkristo ambaye amekufa, kwa sababu kinyume cha uhai ni kifo au kufa. Kwa hiyo ili tupate Mkristo aliye hai, maana yake kuna Mkristo aliyekufa. Unawezaje kujua kwamba wewe ni Mkristo aliye hai? Naomba nikupe vitu vitatu ambavyo vinaonyesha Mkristo aliye hai, na vitu hivi vitatu utajiangalia wewe mwenyewe, hivi wewe ni Mkristo ambaye uko hai au ni Mkristo ambaye umekufa? Kwa sababu Ukristo sio kwenda kanisani. Ukristo sio kutembea na Biblia. Ukristo sio kutembea na Wakristo. Hapana. Ukristo ni tabia. Ukristo ni mwenendo. Ukristo ni hali yako ya kuishi. Ndio Ukristo, sio kwenda kanisani. Hapa yako mambo matatu ambayo yatakusaidia kujua Mkristo aliye hai, na utajipima baada ya kuona, baadaye utapata majibu. Je, wewe ni Mkristo uliye hai au wewe ni Mkristo uliyekufa? Jambo la kwanza ambalo tunalipata kwa Mkristo aliye hai, jambo la kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Hapo tukisoma kitabu cha Warumi sura ya 10 na mstari wa 9, anakuambia kwamba mtu ambaye atakiri kwa kinywa chake na moyoni mwake kuamini kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi, huyu ndiye atakayeokolewa, na watakayeokoka ni Wakristo. Kwa hiyo hata kama huwa unaenda kanisani, hata kama huwa unaimba sifa, unafanyaje? Kama haujawahi siku moja kukiri kwa kinywa chako kwamba Yesu Kristo ni Bwana, maana yake haujafanywa kuwa mwana. Unaenda kanisani lakini wewe bado. Unajua, unaweza kukaa nyumbani kwa mtu akakusomesha, akakupa elimu ya kutosha, unakula hako, unaonekana na kuhesabika kama mtoto wa mtu, lakini kama wewe haukuzaliwa na mtu huyo, kwa hiyo kukaa kwake, kujulikana na watu kwamba wewe ni mtoto wake, hakutakufanya wewe kuwa mtoto wake. Kwa hiyo ili uwe mtoto wake, mpaka uwe mtoto wake upite kwenye kanuni ya kuitwa mtoto wa mtu. Kwa hiyo na hii ndiyo kanuni ya kuitwa mtoto wa Mungu. Kwanza kumpokea Yesu Kristo. Hapo ndipo palipo na uhai wako wa kwanza. Kama hujampokea Yesu Kristo, fanya haraka, chap chap, ufanye hivyo ili uweke uhai wako katika Ukristo. Jambo la pili, ili uwe Mkristo aliye hai na ujiangalie kama wewe ni Mkristo uliye hai. Jambo la pili ni lazima kulijua neno la Mungu na kuliishi. Kama vile ambavyo hatuwezi kuishi maisha yetu ya kawaida bila kula chakula, ugali, chapati, mikibuka, ubwabwa, matembele, mandazi, viazi, tunakula ili mwili upate afya, ili mwili usiumwe, ili mwili wetu upate nguvu. Kadhalika na Ukristo au maisha yetu ya kiroho yanahitaji kula. Tunakula nini? Tunakula neno la Mungu, ndicho chakula tunachokula kinachotupa afya na kujenga Ukristo wetu ama uroho wetu. Kwenda kanisani kuimba sifa, kupiga ngoma nyingi sana mpaka jasho au joto linakutoka, jasho unaloa, hapo bado unakuwa haujala. Lazima uje kula chakula cha rohoni ambacho si kingine bali ni neno la Mungu mwenyewe. Chakula tunachokula cha kiroho cha kutupa afya na kutufanya tuishi kiroho ni neno la Mungu. Ukisoma sura ya 4 na mstari wa 4, ndiye anakuambia kwamba lazima neno la Mungu Kae ndani yetu. Lazima neno la Mungu uwe nalo, ndipo upate afya ya kiroho na uwe mtu ambaye unaishi ukiwa hai. Kwa hiyo kama neno la Mungu haulili, bwana mkubwa, bwana mdogo, dada, kaka, hata kama ungeitwa cheo gani kanisani, hata kama ungefanya miujiza gani, afya yako inakuwa ya mgogoro. Mungu akubariki. Jambo la tatu ambalo litakusaidia ili uwe Mkristo ambaye una afya ni maombi. Lazima uwe mtu wa kuomba, kwa sababu maombi tunayalinganisha na hewa hii tunayopumua. Kwa hiyo hata kama ungezaliwa ukawa mwanadamu wa kawaida, ukapata pia chakula cha kutosha, lakini siku ambayo utakosa hewa ya kupumua, basi kufa utakufa. Ndivyo ilivyo hata maisha yetu ya kiroho. Unaweza kumpokea Yesu Kristo ukawa na neno la Mungu ndani yako, lakini pia kama wewe si mtu wa maombi, uwezekano ni mkubwa sana wa afya yako kuzorora kiroho, kushuka chini, kwa sababu maombi ndiyo tunapumua Mungu, maombi ndiyo yanayotuweka karibu na Mungu. Na usipokuwa sana karibu na Mungu, kuna uwezekano mkubwa kuwa karibu na mtu mwingine. Ni kuombe tu kwamba uwe mtu ambaye unaishi kwa maombi, uwe mtu ambaye umezoea maombi. Thesaloniki wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 17 anatuambia kwamba tuwe watu ambao tunaomba pasipo kuacha. Ili Mungu aseme tuombe bila kukoma, ina maana kwamba anajua tukikoma kuomba kuna jambo litatokea. Kama vile ambavyo ungeambiwa yani uishi kwa kupumua, ina maana kwamba siku ukiacha kupumua kuna jambo litatokea. Mungu akubariki sana. Bila shaka utakuwa umenielewa vizuri, na Mungu akusaidie kuelewa ujumbe huu kwa jina la Yesu. Tukutane wakati mwingine. Mimi ninaitwa Mwalimu Mackems Swedi.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.